Hatimaye Marekani yawataka raia wake kuondoka haraka nchini Urusi. Onyo limetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken muda mfupi baada ya Urusi kumshikilia mwandishi wa habari wa The Street Journal ambaye ni raia wa Marekani akidaiwa kuwa ni jasusi. Serikali ya Marekani imesema inawasiliana na WSJ kuhusu sakata hilo na tayari imeanza kutafuta njia za kufikia ubalozi wa Urusi kwa ajili ya kutoa usaidizi unaofaa. Antony Blinken amelaani kitendo hicho cha Kremlin kwa maelezo kuwa kinatumika kuwatisha na kuwakandamiza, kuwaadhibu wanahabari na kunyima sauti za mashirika ya kiraia. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Marekani yawataka raia wake wote kuondoka haraka nchini Urusi. Onyo limetolewa na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken muda mfupi baada ya Russia kumshikilia mwandishi wa habari wa Wall Street Journal ambaye ni raia wa Marekani akidaiwa kuwa ni jasusi. Tukibaki nchini Marekani, askari watakiwa kujiandaa kwa mikusanyiko ya wafuasi wa Donald Trump. Askari polisi wa New York NYPD wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka ya malipo haramu ya nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels ya kiasi cha dola milioni 303. Baadhi ya wafuasi wake wameanza kukusanyika Palm Beach, Mar-a-Lago, ambapo ni kwenye makazi ya Donald Trump yaliyopo Florida, wakiwa na bendera zenye maandishi makubwa ya Trump 2024. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Askari watakiwa kujiandaa kwa mikusanyiko wa wafuasi wa Donald Trump. Askari polisi wa New York NYPD wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka ya malipo haramu ya nyota filamu za ngono Stormy Daniels ya kiasi cha dola milioni 303. Na bunge la Tanzania limetunga kanuni mpya za mwaka 2023 ambazo zimeweka adhabu kwa mwandishi wa habari kutokupiga picha bungeni. Waandishi wamepangiwa namna ya kuripoti habari za bunge, ambapo kanuni zinataja mambo ambayo hayataruhusiwa kuripotiwa ni yale ya faragha. Pia masuala ambayo habari zake zilitolewa kwa waandishi wa habari kabla ya wakati wake zinaweza kuathiri uamuzi wa kamati, ya pia kusababisha ukiukwaji wa kanuni za bunge. Vifaa vinavyotumika katika upigaji picha vitaidhinishwa na katibu kabla ya kupiga picha katika ukumbi wa bunge. Mpiga picha atakuwa kwenye ukumbi wa bunge kuelekeza kamera yake kwa spika wa bunge na anayezungumza wakati huo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Bunge la Tanzania limetunga kanuni mpya za mwaka 2023 ambazo zimeweka adhabu kwa waandishi wa habari na masharti namna ya kupiga picha ndani ya ukumbi wa bunge. Na mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni adai Uganda itaisaidia Urusi kijeshi kama itapata tishio. Kwa mara nyingine tena, Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupitia Twitter ametoa kauli yenye utata kuhusu masuala ya kidiplomasia na kueleza kuwa mataifa ya Magharibi yanapoteza muda katika ajenda zake dhidi ya Urusi. Muhoozi Kainerugaba ambaye alitangaza kupitia Twitter kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2026 kwa maelezo kuwa ni zamu ya vijana kuonekana na kuachana na uongozi wa wazee, amesema hajali watu kumuita yeye mfuasi wa Rais Vladimir Putin. Hata hivyo, katiba ya Uganda inawazuia maafisa kijeshi kutoa matamko ambapo hajaidhinishwa na mamlaka, hasa matamko yanayohusu mataifa huru au kuingilia sera za nchi nyingine. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Tume mtoto wa Rais Yoweri Kaguta Museveni adai Uganda itaisaidia Urusi kijeshi kama itapata tishio. Ni kwa mara nyingine tena, Jenerali Muhoozi Kainerugaba kupitia Twitter ametoa kauli yenye utata kuhusu masuala ya kidiplomasia na kueleza kuwa mataifa ya Magharibi yanapoteza muda katika ajenda zake dhidi ya Urusi.